Wa ruya an Abdullah ibn Muhammad al-Abidi annahu qala, inapokelewa kwa Abdullah ibn Abid anasema, watukufu wa Kiislamu, haya maneno ni katika yale maneno ambayo tunapenda kuyasifia kwa kauli zetu za kuyapiga jeki ili yasikike. Kama kuna kalamu yako iandae, uanze sasa kuandika sasa hivi. Abu Layth as-Samarqandi anza kukumaliza hili neno kwa utamu wake. Kaanna hadha alqawl turrun wa yaqutu wa anna alwarda warayhana fihi miskun maftutu. Hii kauli kwa utamu wake Sheikh, kana kwamba ni lulu na yakuti. Pia neno hili utazani kama limepambwa kwa maua na mafuta uzuri, kisha wakafungua miski wakamwagia mwagia wakaipasua pasua. Anasema kama neno ya hifadhi Sheikh, man taraka fudula an-nazar wufiqa lilkhushu', atakayeacha kutazama tazama, ukiacha kutazama vitu ambavyo havikuhusu, ukiacha ziada ya kutazama vitu visivyofaa, Allah anakuruzuku, unakuwa na uoga wake, unakuwa na muogopa. Ukiwa unatembea barabarani unainamisha macho yako chini, hutaki kutazama, hautaki kutazama vitu ambavyo Allah alivyoumba vizuri vizuri, basi ujue kama Allah atakuruzuku khushu, utakuwa unamcha Allah. Ukisema mimi natafuta ucha Mungu, ni wewe acha kutazama vitu ambavyo havifai, iwe ni ku TV, kwenye TV, iwe ni kwenye simu, iwe ni barabarani. Waman taraka alkibra wa ufiqa litawadhu, na atakayeacha kiburi huwafikishwa kuwa mwenye kujishusha. Sasa mimi nataka niwe najishusha, nitafanyaje? Acha kiburi. Waman taraka fudula alkalam wufiqa lilhikma, na atakayeacha maneno ya ziada atawafikishwa kuwa na hikma. Ukitaka kuwa na hikma, jitahidi uwe mchache wa kuzungumza. Ukiona haya maneno hayahitajiki, kaa kimya, utawafikishwa kwenye hikma. Waman taraka fudula at-ta'am wufiqa lihalawati al-ibada, na atakayeacha chakula cha ziada atawafikishwa utamu wa ibada. Yani maana yake ukiwa yani hauli mpaka unashiba. Kuna watu anakula mpaka tumbo kweli lina sukuma, tungine anakula mpaka anashindwa kutoa pumzi, basi ndio maana ibada inakuwa ni ngumu. Ukiacha kula sana, ukiwa unakula kidogo, ibada itakuwa ni tamu. Waman taraka almizaha wufika lilbaha, na mtu ambaye ataacha kutania, atawafikishwa na Allah tabaraka wa taala kuwa na nuru. Atawafikishwa na Allah tabaraka wa taala kuwa na heshima. Yani watu watakuwa wanakuona mzuri daima. Waman taraka ad-dhahik wufiqa lilhaiba. Naam, kwenye pointi ya mizaha tutatoka nje kidogo, maana hiyo inahitajika kutania. Na mtu ambaye ataachaacha kuchekacheka, ndo mahali shahidi, ataheshimiwa. Waman taraka ar-raghbata wufiqa lilmahabba, na mwe akiacha kutamani tamani vya watu atapendwa. Yani idha lam yarghab fi amwali nnas ahabbu, ukiacha kuwaomba watu watakupenda. Tabia kuombaomba watu wa Kiislamu inasababisha watu wakupendi. Ah, huyu anakuja kuomba, anakuja kuomba, hii sauti ni ya kuomba, ya kuomba hiyo. Watu watakuwa wanakusikia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magrupu ya WhatsApp, wakiona sauti yako ni kuomba. Waman taraka tajassusa ufiqa liislahi uyubihi, na atakayeacha kuchunguza chunguza, bana ule iko anafanya nini, aendaga wapi? Ukiacha hizo habari, basi ujue utawafikishwa kuona aibu zako utazisuluhisha. Kuna wakati mtu anajua hii ni aibu yangu, lakini umeshindwa kuisuluhisha. Waman taraka tawahuma fi sifati llahi ta'ala ufiqa linnajati min ash-shakki wan-nifaq, na mtu ambaye ataacha kushakia na kuwa na kusita Kwenye sifa za Allah, masala makadaa, Allah atamwafikisha sikuwagi na shaka na unafiki. Yani ukamwamini Allah jinsi amejisifu, ukamwamini Allah kweli ametuandalia pepo na moto, ukaacha yale mambo ya lojiki kwenye masala ya aqida, basi ujue kwamba Allah atakuwafikisha kuwa mbali na unafiki.